Leta ng'ombe wao wengi hapa. Kwa hiyo kwa kupiga chapa ng'ombe hawa wa kwetu wa halmashauri ya mji wa Korogwe itazuia sasa wale wageni kufahamika kwamba huyu mgeni ametoka wapi, na kwa hiyo itasaidia sana kupunguza pia swala la wizi, kwa sababu kwenye wakati unapohamisha mfugo kutoka eneo moja hadi lingine lazima upate kibali. Kwa hiyo na uzuri, kwa sababu hao ng'ombe wamesajiliwa kwamba huyu mfugaji ni nani na anatoka kata gani, kwa sababu hao ng'ombe wanachapa kwenye kila kata. Kwa hiyo tunakuwa tunajua kabisa kwamba kama ng'ombe namba fulani ametoka kwenye kata fulani, tunaweza kuuliza kujua kwamba huyo ng'ombe ni wa nani.
Na si wananchi wote ambao wanafahamu labda kuna gharama aina yoyote kwenye swala zima la upigaji chapa.
Gharama ipo, lakini kwa asilimia kubwa halmashauri imegharamia gharama kubwa, lakini tumeona sisi tuweke hela kidogo kwa wananchi waweze kuchangia shilingi 500 kwa kila ng'ombe.
Na serikali imeazimia kupiga ng'ombe chapa, ng'ombe wangapi kwa Tanzania?
Kwa halmashauri ya mji wa Korogwe, kwa sababu hapa ni mjini, hatuna ng'ombe wengi sana, tuna ng'ombe kama 4,000 hivi ambao wengi kama unawaona ni maeneo haya ya vijijini, lakini maeneo ya mjini ng'ombe wengi wale ni ng'ombe wa kisasa wa maziwa wale. Kwa hiyo hakuna shida sana tofauti na maeneo ambayo yako nje ya mji wa Korogwe.
Na zoezi hili kwa wale ambao ni wafugaji wa kuhamahama, labda kwa upande mwingine, na kwa sababu limeanza kwa wenyeji.
Wafugaji wa kuhamahama kwanza hatuwaruhusu kuingia hapa mjini kwa sababu sheria zetu za miji haziruhusu kufuga wala kulima maeneo ya mjini. Lakini kwa maeneo haya ambayo yako mjini lakini yana kama vijiji hivi, tumeruhusu watu wawe na ng'ombe wachache na ng'ombe hawa wafanye system ya zero grazing, kwamba watakuwa wanafugia ndani na wakati mwingine kama wanao maeneo machache basi wanaweza kwenda kwenye malisho machache kwenda kuwafuga.
Naam, neno la mwisho mkurugenzi kwa wananchi.
Mimi ni waombe tu wananchi wangu wa mji wa Korogwe wote wahakikishe kwamba ng'ombe wao wanawekwa hizi alama, na tutafanya zoezi la kupita kwenye kila mtaa, kwenye kila kijiji kuangalia kama kuna ng'ombe ambaye hajapigwa chapa, basi huyo mwananchi tutamshika faini na baadaye sheria mbalimbali zitafuata kwa huyo mtu ambaye amehakikisha kwamba ng'ombe wake hajapigwa chapa.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Haya, nani haya?
Hashimu.
Mchukua mali.